Yake ameendelea kutulinda, kututunza na kutuleta nyumbani mwake kuanza siku na Bwana. Mwambie mwenzako ni kwa neema tu. Namshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nami tangu siku ya Jumapili. Nilianza semina ya neno la Mungu usharika wa Lowasi, Dayosisi ya Kaskazini kule Moshi, lakini na jana nilihitimisha kwa neema yake, nimerudi salama na leo niko na nyie. Utukufu kwa Bwana. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa uweza wake, na Mungu akikuwezesha ni siku 8, lakini sijachoka bado namtukuza Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaongozwa na kichwa kinachosema tambua nguvu iliyopo ndani ya Yesu Kristo. Tambua nguvu iliyoko ndani ya Yesu Kristo. Nguvu ni uweza wa Mungu kwetu kupitia mwana wake Yesu Kristo ambaye ni Mungu, bali alifanyika kuwa mwana aukomboe ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza habari ya nguvu kwa Mungu, ni uweza ulioko ndani ya Mungu mwenyewe. Tunapozungumza habari ya nguvu kwa mwanadamu, ni uwezo. Kwa kuna tofauti kati ya nguvu ya Mungu na nguvu ya mwanadamu. Hivyo tunazungumza uweza wa Kristo ambaye uko ndani yake, yeye kama Mungu aliyeuvaa ubinadamu ili aweze kukomboa ulimwengu. Na tunathibitisha ya kwamba Yesu Kristo ana nguvu za ajabu sana, kwa sababu yeye ni Mungu. Kwa sababu kitabu cha Yohana Mtakatifu ule mlango wa kwanza na ule mstari wa kwanza hadi wa 4 unatuthibitishia ya kuwa Yesu Kristo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale anakosema hapo mwanzo palikuwako na Mungu, naye Mungu alikuwako naye, hapo mwanzo palikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Hivyo havikufanyika bila huyo, wala pasipo yeye chochote kisingefanyika. Ndani yake ndimo kulikuwa na uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Haleluya, haleluya. Tunaongozwa na kichwa kinachosema tambua nguvu iliyoko ndani ya Yesu Kristo. Ndani ya Yesu Kristo kuna nguvu. Waraka wa kwanza wa Yohana, soma nami waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa pili mstari wa 27 hadi ule wa 28. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili mstari wa 27 hadi ule wa 28. Neno la Mungu linasema hivi: nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake anavyowafundisha habari ya mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anatuthibitisha kwamba tukae ndani ya Yesu Kristo, kwa kuwa ndani mwake kuna mafuta ambayo yanatoka ndani mwake, wala hakuna haja ya mtu kutufundisha, bali yanapotoka ndani yake yanakufundisha moja kwa moja. Ukikubali kumweka ndani yako na wewe ukikaa ndani yake, utajifunza kwake pasipo kufundishwa na mtu, na utakapojifunza kwake pasipo kufundishwa na mtu, ndipo anaposema tena ni kweli wala si uongo, na kama alivyofundisha kaeni ndani yake. Na sasa watoto wadogo kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Aibu haitatajwa kwako kama Kristo yuko ndani yako. Aibu ni udhalilishaji wa familia yako na vipawa vyako, lakini unapokuwa na Kristo aibu yako itaondolewa kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yohana Mtakatifu ule mlango wa 15, kitabu cha Yohana Mtakatifu ule mlango wa 15 ule mstari wa kwanza hadi ule wa 15. Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi linalozaa hulisafisha ili lizidi kuzaa. Nitaenda nayo taratibu mpaka 15. Anaizungumza hapa ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye nimekuambia tambua nguvu iliyoko ndani ya Yesu Kristo. Yeye ndiye anayezungumza hapa, anasema mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo husafisha ili lizidi kuzaa. Wapendwa katika Bwana, ukirudi kwetu sisi wanadamu, Yesu Kristo ndiye mzabibu, ndiye mkulima, na sisi ni mizabibu ndani ya Yesu Kristo mwenyewe. Hivyo na sisi tunakumbushwa kwamba tunapaswa kuzaa matunda mema katika mti ambao Kristo ameulima. Sisi kama matunda na matawi tunapaswa kuzaa. Tusipozaa tutakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya Yesu Kristo kuna nguvu ya kuzaa vipawa vyema. Haleluya! Kuna nguvu ya kuzaa baraka, kuna nguvu ya kuzaa uhai, kuna nguvu ya kuzaa uhuru mpya katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anachotaka ni wewe utambue kwamba yeye ndiye mkulima, yeye ndiye mzabibu, wewe ni matawi, na utakapokaa ndani mwake lazima tu utachanua na kuzaa, na utakapozaa atakupalilia, utaendelea kuongezeka. Anasema litazaa zaidi na zaidi, utaongezeka zaidi na zaidi, utasonga mbele, utapiga hatua ya baraka kutoka hapa kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa kuwa wewe umekaa ndani ya mzabibu ukazaa matunda, anasema utazidi kuzaa na kubarikiwa. Haleluya, watu wa Mungu. Mstari ule wa 3 anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kaeni ndani yangu, mimi ndani yake, huyo huzaa, na mimi ndani yake, huyo huzaa sana. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mstari wa 5 huo, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana wetu Yesu Kristo anasema tawi haliwezi kuzaa lisipokaa ndani ya mzabibu. Tawi haliwezi kusimama lenyewe lisipokaa kwenye mti. Ili liweze kuzaa matunda ni lazima liunganike na mti ili lichanue maua na kuweza kutoa matunda. Na ndio maana anasema basi kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ili lolote mtakaloliomba mkalipate. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko tayari kuachilia neema katika mikono yako, yuko tayari kukutoa hapo ulipo. Haijalishi umepita kwenye mapito ya namna gani, yuko tayari. Anasema kaa ndani yangu nami nikae ndani yako. Oh, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa bila kukaa katika mti, ndivyo nanyi hamwezi kukaa bila kuzaa bila kukaa ndani ya mti. Hivyo wewe kubali tu kukaa ndani ya Kristo.